Sisi tulikopo darasani, sasa tukopo darasani kila mtu alikopo tumenyamazishwa na mwalimu, tumeambiwa tunyamaze. Sasa ghafla tukasikia radi, kuna wengine walidondoka, wengine tukakaa, wengine wakawa wanalia, wakawa wanakimbia, wengine tukaja wakachukua, tukalazwa chini, wakupewa huduma ya kwanza tukapewa. Kila mtu alikuwa na kiwewe kwa kitu kilichotokea.
Naitwa Febe Gelvas. Hiki kisa ambacho kilianzia, tulikuwa darasani tukiwa tunasoma kipindi cha hisabati. Wakati tunasoma kipindi cha hisabati, palitokea radi ambayo ilikuwa na moto mkali. Wachache tulidondoka chini, wengine ndo wakawa yani hawaeleweki. Wachache tuliobahatika tukaweza kutoka nje, wengine ambao walikuwa hawajabahatika waliweza kulala chini, hawakuweza kupata ufahamu mpaka sasa wakawa wamepelekwa hospitali. Wachache ndio tukawa tumebaki, tukawa tunasaidiwa huku.
Naitwa Miyango Msilanga, ni mkuu wa shule ya sekondari Kingalu. Mnamo majira ya saa 7 kama na dakika 10 hivi tulikuwa na mvua ambayo ilikuwa ni mvua kubwa, lakini mvua hiyo pia ilitokea radi ambayo ilipiga kwa nguvu madarasa ya form 1 na madarasa ya form 3. Kwa bahati mbaya watoto wapatao kama 40 waliweza kupata mshtuko mkubwa na kupelekea wengine kuzimia, lakini watoto 25 ndio hali yao zilikuwa ni mbaya zaidi, tukawawaisha hospitali ya General hapa Morogoro na wengine wameendelea vizuri. Tunashukuru tumeweza kupokelewa hospitali kubwa na mganga mkuu pamoja na timu ya waganga mbalimbali na uongozi wa manispaa pamoja na uongozi wa viongozi mbalimbali. Hivyo watoto wanaendelea kupata matibabu na wanaendelea vizuri.
Naitwa Gabriel Paul, afisa elimu sekondari manispaa ya Morogoro. Leo hii muda wa mchana majira ya saa 6 mvua kubwa imenyesha hapa manispaa ya Morogoro na tumepata madhara katika shule yetu ya sekondari Kingalu. Ilipiga radi eneo la shule na kwa bahati mbaya kuna baadhi ya vijana wetu walipata mshtuko. Kulikuwa na wanafunzi zaidi ya 40 ambao walipata mshtuko, lakini ambao wameletwa na tunao hapa hospitali ni 25, wavulana wakiwa 10 na wasichana 15. Nishukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu mimi binafsi nimeshuhudia jinsi ambavyo tulivyopokelewa, huduma inavyoendelea, kwa kweli inafurahisha. Na mpaka tunaona kabisa kwamba kwa kweli hatuna budi kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Kuna vifaa vya kutosha, kila mwanafunzi anahudumiwa vizuri.
Kwa majina naitwa Beatrice Kapoli, ni afisa mahusiano wa hospitali ya rufaa ya mkoa Morogoro. Leo majira ya saa 7:30 tumeweza kupokea watoto takriban 25 ambao walipata ajali ya kupigwa na radi siku ya leo. Tumepokea wanawake wakiwa ni 15 na wavulana wakiwa 10, na hali zao sasa hivi wanaendelea vizuri, bali ni yale injury ndogo ndogo tu ambazo wanaendelea kupatiwa matibabu mpaka sasa hivi.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.